Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu bado yamezidi kuwa mengi kweli kweli hapa kwa Hamisa Mobetto baada ya Hamisa bwana kuwa ameposti video siku ya jana, alikuwa na Aziz Ki pale dukani kwake kwenye branch mpya ambayo ameifungua ya Mobeto Styles Tandika, na Aziz Ki alikuwa amekwenda pale kusapoti biashara ya Hamisa, ambapo Hamisa amesema umejua kuniheshimisha Azizi. Asante sana kwa kuja dukani kwetu, asante kwa kusapoti biashara yangu. Mwenyezi Mungu akubariki sana, usipungukiwe na chochote, mashallah. Sasa Aziz Ki bwana alikwenda pale kwa Hamisa kusapoti biashara, lakini pia kutoa zawadi kwa mashabiki zake magauni kwa watu 100 wa mwanzo kabisa, ambapo komenti sasa za watu ni nyingi. Huyu akaja akasema wao, hongera sana Hamisa Mobetto, umemteka Azizi. Yeye akaja akasema go mama go, Mungu aendelee kukubariki na uzidi kufanikiwa kila kukicha. Yaani mafanikio yako yananifurahishaga sana, utadhani hata tuna undugu, kumbe ni mapenzi tu. Kwa sababu kwamba yani upo kama mimi, huwa nafurahia sana mafanikio yake kama ananijua vile. Yeye akaja akasema tuko pamoja mai wangu. Huyu akaja akasema ila nyie, akaweka emoji za love. Huyu akaja akasema amen. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa ni mmoja tu, kwa sababu kwamba wanawake sisi, kwa sababu kwamba this is so beautiful to watch. Truly God makes everything beautiful in his time. Akaweka INIJN. Yakaja sasa kwamba mambo ya kutafuta riziki haya, nimekosa kuja kukuona jana Tandika, natamani ingekuwa weekend. Ila ndo basi tena nimekukosa vile, na kupendaga sana we, acha tu Hamisa. Yakasema kwamba Hamisa anajua kutembea na upepo. Yakasema kwamba nikamuone tajiri. Yakaja akasema pia kwamba kama unampenda wifi yetu kwa Aziz Ki like hapa. Yakaja akasema pia kwamba hongera sana baby. Huyu ni Director Joan. Hongera sana baby, I'm so happy for you. Huyu akaja akasema pia kwamba you always positive, Director Joan. Mwingine pia akaja akasema kwamba anawapenda sana kwa sababu kwamba sioni mastaa wenzie wakimpongeza kwa kweli Misa ana maadui wengi. Akasema pia kwamba huu ni mti wenye matunda, kashazoea mawe, kwa sababu kwamba kwa kweli hata hawalaiki, yani wanakwazika hatari. Huyu akaja akasema pia kwamba hadi raha, kwa sababu kwamba umeweza sana muodo. Huyu akaja akasema pia kwamba oaneni bwana. Yeye akaja akasema go sister, kwa sababu kwamba nguvu ya wanawake ni kubwa, kwa sababu kwamba tajiri kama wewe unafungua duka Tandika, kwa nini isiwe Mlimani City? Anasema da, umeniaibisha sana mama Azizi. Yeye akaja akasema kwamba biashara anayoifanya inauzika sana maeneo hayo. Hafanyi biashara kwa shof, kuna kitu ka target huko Tandika. Kwa sababu biashara inategemeana na mzunguko na sio mwonekano. Unaweza kufungua duka sehemu nzuri sana classic, lakini usipate wateja ukaishia kujiselfie. Yakasema mashabiki wake wengi ni secondary school. Kwamba mashabiki wake wengi pia secondary, kwamba mashabiki wake wengi secondary school pia alisoma Tandika, anakumbuka watu wake. Okay. Yakaja akasema kwamba rais na wewe ni muuza vitambaa Tandika, sio kwa huzuni huo, sio kwa huzuni hiyo. Yakaja akasema kwamba ila sisi wa Tanzania bwana, kwa sababu kwamba akili ndo hauna boss, biashara inafunguliwa kwenye uhitaji. Yakasema kwamba bado una safari ndefu sana kijana, ndo uwezo wako hapo ulipofikia. Aibu naona mimi jamani. Yakaja akasema yeye ndo kaona Tandika inapendeza zaidi. Anasema kwamba wewe kafungue lako Mlimani City. Yakaja akasema acha ushamba wewe wa kupangia watu maisha, mbuzi wewe. Yakaja akasema huna elimu ya biashara, Tandika ndo kuna wateja wa hivo. Yakaja akasema kwamba Mlimani City nani anataka sare ya vitambao na wewe. Yakaja akasema kwamba kwa hiyo biashara Tandika ni mahala sahihi kabisa. Yakaja akasema kwamba muulize Baharesa anayeuza mandazi na ice cream, kwa nini asiuze magari? Yakaja akasema kwamba hii ng'ombe umeijibu ya nini sasa? Kwa sababu kwamba wewe usiwe kama Juha, biashara anayoifanya Mobetto Tandika ndio sehemu yake sahihi kabisa. Kwa sababu kwamba biashara ni research, usiangalie status, angalia outflow. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba Tandika hakuna wanadamu au?
Akasema pia kwamba akili zako zimejaa maji, huwezi elewa kama hufanyi biashara. Kwa sababu kwamba Tandika sasa ndo kwenye mzunguko mkubwa wa hiyo biashara, huko Mlimani City hatauza kama hapo. Yakaja akasema kwamba kwanza mtu hata banda la nyanya hauna, unaelewa nini kuhusu biashara wewe? Kwa sababu kwamba wateja vitambaa wapo huko, kwa sababu kwamba hujawaza kabisa Tandika kuna mzunguko, wale kina wale kila siku wanavaa sio wale wa brandi kabati na nguo tano. Yakaja akasema kwamba ndio nyie wanaume mnaojipodoa mnaenda Mlimani City kupiga picha, mna force maofisini kwa watu kwa sababu akili zenu ni visoda. Huyu akaja akasema pia kwamba humshangai Bakhresa kila sehemu yupo mpaka kijijini. Anasema biashara sio ubisho, unaangalia wapi watumiaji wapo. Kwa sababu kwamba we nawe mlimani hatununui vijora au vitambaa vya kushona. Jua njia za biashara kwanza ndo useme. Yakaja akasema pia kwamba unakariri maisha sio? Yakaja akasema kwamba sio kwa makasiriko yake kama mzee Ngoma. Huyu akaja akasema pia kwamba that's why you are poor. The rich people open business where people shop every day. That is how they stay rich. Yakaja akasema hii akili sio yako eh. Akasema kwamba halina akili hilo. Yakaja sasa kwamba kunywa Pepsi uondoe aibu yako. Tunakusonga sana. Yakaja akasema wazo mgando utakufa maskini wewe, be creative wewe. Yakaja akasema pia kwamba he na wewe kwa hiyo hela za Tandika sio fedha hawa. Yakaja akasema Hamisa wewe ndo mwanamke na ngai sasa. Kwa sababu kama mwenyekiti wa wanawake Tanzania ni Hamisa Mobetto umeweza. Yakaja akasema kaweza haswa, na hii ndo tunaitaga sindii. Yakaja akasema kwamba Aziz Ki anapendwa sana na watu. Yaani hapo dada yangu umeuza mno jana. Yakaja akasema kwamba usikute kwa muda mfupi tu anaweza akawa ameuza milioni 100.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.